Bethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakaza Yese na wanawe akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yakini ya Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa Samueli akaambiwa akajifanya wakati anapoenda kwa Yese, akajifanya anaenda kutoa dhabihu, na ile hali Bwana amemtuma, kwa sababu Samueli alipoambiwa, kumbuka huyu Samueli yeye ndiye aliyemtia Sauli mafuta wakati Sauli alipokuwa anatafuta punda za baba yake Kishi. Imefikia katika kiwango Bwana ananena na yeye, anamwambia amemkataa Sauli baada ya Sauli kutenda maovu. Sasa imefika mahali pale inakuwa ni mambo, ni kuna changamoto, inakuwa kwamba anamtuma kwa Yese, lakini hajamwambia ni mtoto mgani. So wakati Samueli alipofika, aliona wakina Eliabu wakakuja, watoto ambapo wanafanya kwa serikali ya Sauli, wana vitambi, wamevaa masuti, akajua ya kwamba ni hawa. Lakini Bwana akamwambia, usiangalie vile mwanadamu anavyoangalia. Ikiwa unaangalia mavazi unaenda kupotea, bali Bwana haangalii vile mwanadamu anavyoangalia, bali Bwana anaangalia moyo. Bwana anaangalia katika moyo wa mwanadamu, anaangalia umebeba nini, anaangalia unawaza nini. Bwana anaangalia moyo, kwa sababu alikuwa ameona moyo wa Daudi, akaona huyu anatosha kuwa mfalme, yeye hana uchoyo, atawalea watu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Anamuonya asubuhi ya leo, nakwambia usiwe na wasiwasi wala usiwe na shaka. Haleluya. Nilikwambia nani, ukipanga spika huo una stress. Wakati nilikupa taarifa usio ukisahau. Spika huwa zinapitana hivi, ingine ikiangalia ina twist hivi, nilikuonyesha hii spika vile una asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sauli ikawa yeye yuko kule ana kiburi asilolijua. Bwana amepanga, ametoa uongozi kwake. Ikawa ni mahali pale kuna jambo la ajabu. Wachana na hiyo kubwa, uwezane naye itakuangusha tu hapo bure. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Wachana na zingine, tutasaidiana Jumapili ijayo nikujaze maarifa tena, naona ilipungua. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Ikawa mahali pale Daudi ajui, yeye yuko malishoni, yeye analisha na wachungaji. Lakini jambo la kushangaza, walipokuwa wanatumanisha ripoti waende wamuulizie kule anaendelea vipi, kwa sababu wale wachungaji hawako wanaenda nyumbani, walikuwa wanabaki huko. Wanapoulizia kule maendelea vipi, inapatikana Daudi yuko salama, hana shida. Wale mandugu zake wanatoa oda, hata baba yake Yese anawaambia mpelekeni mahali kuna wanyama wakali, aenda akeuze mifuko, aangalie upande huo.
Maana yake walikuwa wanataka wao wasimuue, wasimwage damu, bali auliwe hata na mnyama akufie huko porini. Lakini naye Daudi akiwa kule, yeye ananawiri, anaendelea vizuri. Wanapoulizia wanawaambia Daudi uko sawa, hata hana neno. Wanamletea chakula, yeye anakula, hana neno. Wasilolijua Mungu yeye anamjua. Nataka kukwambia jambo, Mungu alimchagua Daudi kutoka malishoni, hakumchagua kutoka university, bali alim